Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Alhamisi nzuri. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Shehe Taufiki hapa, lakini ngoja nimpe nafasi ili ajitambulishe yeye mwenyewe majina yake yote. Shehe, karibu sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Taufiki Nasibu Mpuya. Nashukuru kwa ukaribisho huu inshallah.
Nashukuru kwa kufika kwanza kwenye studio zetu na kwenye kipindi changu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Nimefurahi sana. Shehe, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinafanyika duniani vinakuwa si ustaarabu. Kuna vingine unaweza ukawa unavijua, kuna vingine unaweza ukawa huvijui pia, lakini na penyewe pia sio ustaarabu. Vitu ambavyo unavijua au jambo ambalo unalijua ambalo ushawahi kufanyiwa au ukamwona mtu anamfanyia mtu mwingine ambacho ukaona kabisa hili jambo si ustaarabu mpaka likakuumiza, ni jambo lipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwanza nikiri kabisa kwamba kichwa cha habari cha nukta hii ambayo umetaka tuzungumze ni kipana sana, kwa sababu kinaigusa jamii kwa ujumla na kinakwenda mpaka kuonesha kwamba kati ya mja kwa maana ya mwanadamu au kiumbe na muumba wake, lakini pia kati ya yeye mwenyewe kiumbe na viumbe wenzake, hususan sisi wanadamu. Kwa hivyo swala ambalo uliuliza kwamba ni kipi ambacho nimewahi kufanyiwa ambacho sio ustaarabu. Kwanza kabla sijalijibu hilo swali, nipende kusema kwamba hili neno si ustaarabu lina kinyume chake, ambapo ni ustaarabu. Kwa maana kwamba kuna ustaarabu na ambao si ustaarabu, na utaona haya yote mawili yanatokana na utaratibu ule kwamba tabia ya mtu, tabia inaweza ikampelekea mtu kufanya jambo la kistaarabu au akafanya jambo ambalo si ustaarabu.
Kabisa.
Sasa tunapozungumzia tabia tuna maana ya malezi. Kwa hiyo tunaweza tukachimbua kuanzia huko kwamba utaona hapa kuna nafasi ya wazazi wawili, lakini pia kuna nafasi ya wasimamizi wa ile jamii husika, ya watu husika. Wanaweza pia wakatupelekea kupata jamii ambayo ni ya wastaarabu na jamii ambayo si ya wastaarabu. Sasa ili mtu aweze kuwa mstaarabu lazima awe amepata malezi bora. Lakini ili mtu akose ustaarabu ina maana anakuwa amekosa malezi na usimamizi bora. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pengine yatakuwa na utanuzi mkubwa, lakini kwa sababu tumekusudia kuangalia si ustaarabu, kwanza tukiangalia kati ya mja kwa maana mwanadamu na muumba wake, utaona kuna mambo mengi ambayo si ya ustaarabu. Ambapo hata ukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anamuandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukirejelea katika Suratul Qalam ameweza kutufahamisha mpaka akatueleza huyu mtume mwenyewe alikuwa na ustaarabu kiasi gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema baada ile a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Utaona hapa Mungu anamzungumzia mtume wake kwa kumwambia kwa namna ulivyo na unavyoishi, inna laka la ajran ghaira mamnun, kwa hakika wewe una malipo yasiyolipika, yani una malipo makubwa sana, kwa namna huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa alivyo na tabia yake, umeona, na ustaarabu aliokuwa nao, mpaka Mungu akatoa tiki, akampa tiki kwamba wewe una malipo makubwa, tena huwezi kibinadamu, hulipiki.
Maana alikuwa anaishi kiustaarabu.
Lakini aya inayofuatia Mungu akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na si hivyo tu, bali wewe una tabia njema, una tabia ya ustaarabu ambayo imepindukia, yani uko juu ya tabia ya ustaarabu. Mtume alikuwa vipi? Utaona mtume katika maisha yake alivyokuwa akiishi na ile jamii yake, alivyokuwa akiamiliana nao, lakini sio jamii yake tu, hata maisha yeye na watu wa familia yake, kwa maana wake zake na wale watu wa ndani kwa ujumla, inaitwa ahal. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema kule, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, kwamba uamrishe watu wako kuswali, lakini uwe mvumilivu katika hilo swala la kuswali. Sio uamrishe tu halafu wewe usitekeleze lile ambalo unalowaamrisha wale watu wa nyumbani pale.
Mm.
Hii ni pia unaona sio ustaarabu.
Mm.
Unaweza ukaona pia hata baba nyumbani anaweza akawa anaonekana murwa ya dini, lakini anawaamrisha wale watu wake kufanya mambo mazuri, lakini yeye anafanya vibaya. Anafanya vibaya. Sasa mtume hakuwa na sampuli kama hiyo, bali ustaarabu wake ulikuwa ni zaidi ya ustaarabu wa kawaida. Na yeye ndo aliopewa dhamana ya kufundisha ustaarabu duniani, ambapo yeye ni sehemu ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa tukiangalia hilo, kwa kuwa yeye amekuja kutufundisha ustaarabu, utakuta kuna mambo mengi ambayo hasa hasa jamii ya Kiislamu ilipaswa iyafanye hayo mambo ya kistaarabu, lakini bado utaona kuna mengi yanafanyika nje ya ustaarabu. Katika mafunzo ambayo Mtume katufundisha ya ustaarabu, utaona katueleza kwamba unaweza ukashirikiana na mwenzako katika mambo, ima katika biashara, lakini bado ukaona unaomshirikisha au mnashirikiana naye, basi yeye anakuamini, wewe humwamini. Hii ni kukosa ustaarabu.
Mm. Hiyo inakuwa si ustaarabu.
Inakuwa si ustaarabu, kwa sababu ile kukosa uaminifu ni tabia ambayo si ya kistaarabu.
Mm. Eh, si ustaarabu.
Lakini pia unaweza ukaona mwanamke amemwamini mume wake hata katika ahadi zao kwamba bana, nataka nikuoe, na yule mke pia akakubali kwamba basi nimekubali unioe, nitakutunza hivi, nitachukua dhamana hii, nitakusomesha dini, nitakusomesha mbalimbali, nitakukea. Lakini unakuta baada ya kuoana huyu anamgeuka yule mke, au kama ni mke anamgeuka yule mume, anaenda kinyume na zile ahadi. Utaona huu sio ustaarabu, si ustaarabu wewe.
Si ustaarabu.
Kwa hiyo hata yale maneno mazuri aliyokuwa yule mume anamsikilizisha yule mwanamke wakati ndio wanayajenga ili waweze kuoana, yule mke hata akitega sikio hayasikii tena yale maneno, kuitwa bebi haitwi tena, bali anaweza yule mume wakati anamuita alimshawishi kwamba atamfanyia mazuri, lakini anamuita we mbwa, we nguruwe.
Wanaanza hamna tena.
Lakini kwa upande pia wa mwanamke anaweza akawa alimwaminisha vizuri yule mume wake kwamba ukinioa nitakufanyia kadha, nitakuitikia hivi, lakini anaweza akaitwa vizuri bebi, anaitwa na mume wake, lakini yeye anavyoitika anasema nini?
Sawa. Mm. Mm.
Unatakaje? Kwani ni nini?
Eh,
Huu sio ustaarabu.
unasemaje?
Unasemaje kwani? Hata katika ile kumkea mume unakuta hawezi kumpokea tena.
Sawa.
Mwanzoni mwanzoni wakati wa hanimuni ile na baada ya pale alikuwa kuna mapenzi yale ya kupokezana, na mfuko anapokelewa, anaulizwa yule, anakalishwa kwenye kochi kama hivyo, anavuliwa soksi, anapepewa, lakini hivyo vitu baadaye vinakatika ghafla.
Akirudi na mfuko anaenda kumpokea. Eh. Mm. Hamna.
Na yule mume pia kwa upande wake alikuwa analeta zawadi, vipipi, karanga, nini, sababu zawadi sio kupaka vitu vikubwa, vile vitu ambavyo vinamridhisha mtu.
Eh. Mm. Eh, sio mpaka vitu chochote kile. Mm.
Sasa kwa kuwa alikuwa ameshamzoesha vile na ndio kibinadamu vile, kavikata ghafla. Huu sio ustaarabu, kwa sababu ni kuvunja moyo wa yule ambaye alikuwa anakuamini, ni kuvunja moyo wa yule ambaye alikuwa anakutumaini wewe, amekupa moyo wake.
Si ustaarabu kabisa. Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Lakini ukienda mbali zaidi, unaweza ukaona hata kwa mke huyu huyu anaweza ikafika wakati akataka kuivunja tu ndoa bila sababu yoyote.
Eh.
Kidini ndoa inavunjika kwa staili yoyote, ima mwanamke na mwanaume, huyu amemchukia mwenzake, huyu pia kama ni mume amemchukia mke, au kuna furaha baina yao, lakini sio sababu ile furaha ndoa isivunjike, inaweza ikavunjika.
Mm.
Lakini kwa ile kukatikiza mkataba wa ndoa bila sababu, huu ni kukosa ustaarabu. Mke akaenda mbali.
Mimi sikutaki mume wangu, naomba talaka yangu.
Kwa nini mke hatoe sababu?
Ah, mimi nipe tu talaka yangu.
Hilo ni tatizo, maanake ni kukosa ustaarabu, si ustaarabu.
Si ustaarabu.
Na mume pia hivyo hivyo, akaenda tu siku ya siku kajisikia tu kaamka, yani haijulikani kavurugwa na nini.
Eh.
Ah, mke wangu mimi naona tu tayari mimi nimekuacha. Mume wangu kwa nini? Ana mpaka mke anapiga magoti kwa sababu hakutarajia lile.
Eh.
Anapiga magoti, anaomba radhi, pengine kuna nini. Haya basi nieleweshe ilikuwa vipi?
Kuna nini?
Ah, basi tu mimi ndo nimeona tu tuachane na nimeshakuacha.
Eh.
Huu sio ustaarabu.
Bana, mimi nakupa tu talaka yako basi.
Si ustaarabu.
Si ustaarabu.
Na hayo ni mambo yanayotokea katika jamii.
Sasa mume wangu shida nini? Hapana.
Hasemi wala hafunguki.
Mm.
Kwa hiyo huu sio ustaarabu.
Eh.
Na ni pia kama ni bosi kiwandani anamwachisha mtumishi wake pale kiwandani tu ghafla, labda inawezekana zipo sababu ila ameamua kuzificha, lakini sababu zenyewe si sababu, labda pia tu ni za fitina, mtu kamchomea utambi, kamsemea vibaya.
Bila sababu yoyote ya kusema. Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu kistaarabu ina maana lazima unaposikia maneno, hata Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba msifike tu mkatoa maamuzi ya jambo.
Mm. Lazima usikilize.
Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwenyezi Mungu anasema mtakapokuwa mmejiliwa na taarifa ya fasiki. Fasiki ni mtu yoyote hata kama anaonekana ni mwaminifu, ni ile taarifa ya kwanza ambayo sio nzuri, kwamba ni fulani nimemuona amefanya kadha kadha kadha, lakini ikawa makusudio ni kumharibia, huyo anaitwa fasiki.
Mm. Mm. Eh.
Sasa Mungu anasema injaakum fasiqun, anapokujieni mtu ambaye taarifa yake na mkanganyiko, basi msichukue moja kwa moja ile, fanyeni uchunguzi.
Maamuzi.
Antusibu qauman bijahala, mnaweza mkawaingiza watu hatiani kwa kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, halafu mkajuta.
Sawa? Mm. Mm.
Sasa kule kuchukua maamuzi bila uchunguzi sio ustaarabu,
Na kesi haisikilizwi na mtu mmoja.
na kesi sikizwe na mtu mmoja.
Yaani ukitaka kupata jibu sahihi, msikilize huyu aliyefanyiwa na aliyefanya.
Naam, ndiyo, naam.
Ndio utapata jibu. Lakini ukisema tu huyu aliofanyiwa kuliko kumsikiliza aliyefanyiwa pia hutapata jibu. Na maana sio ustaarabu pia.
Tabia kukurupuka, ni ukurupukaji.
Unakurupuka. Mm.
Kwa hiyo unakuta hii inakuwa sio tabia ya kistaarabu na wala haipendezi kwa mtu mwenyewe binafsi, anadharaulika, lakini pia hata jamii yake ataigharimu mambo mengi, ataigharimu mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, hebu katika hili litokee kwenye ndoa au kwenye maisha hayo hayo ya kimahusiano kati ya bosi na mfanyakazi wake, au vinginevyo kwamba ni mzazi na mwanaye.
Na mfanyakazi mwanaye.
Sasa anakuja mtu anamsemea mtu vibaya kwamba mwanao nimemuona kadha kadha kadha. Pengine mzazi ana tabia ya kukurupuka tu kwamba wewe sio mwanangu kuanzia leo, sikujui wala na wewe usinijue mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu tu ya maneno ya mtu kayabumba, kaja kumtengeneza ili tu yule achukiwe na yule mzazi wake au mzazi achukiwe na yule mtoto.
Mm. Afarakane na mzazi wake na mwanaye.
Na haya pia yanatokea hata kwa waganga wa kienyeji wakati mwingine katika mifumo hii ya ramli chonganishi.
Mm. Eh.
Anakuja mtu anamuulizia yule mtaalamu, anataka kwa nini mambo yangu yamefeli. Sasa angeenda direct kwenye point tu kwamba bana, wewe mambo yako yanafeli kwa sababu 1 2 3, akamsaidia pengine, lakini unakuta anaanza kumchomea utambi kwamba wewe kuna mtu wako ambaye unaye, huyu ndo anakuharibia, amekuharibia nyota na ni rafiki yako sana.
Mm. Rafiki yako sana huyu.
Sasa huyu mtaalamu mganga huyu anataka labda pengine akimwambia uongo, basi inawezekana akapewa fungu kubwa la yule mteja wake
Mm. Na mtu akose rafiki wa karibu.
na mtu akose rafiki wa karibu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta anamsemea uongo kwamba ni fulani ndo amekufanyia hivi, ndo kakuharibia, lakini kumbe rada yake pale, ramli yake imesoma kwamba yule na malaria tu ndio inapelekea kila baada ya wiki anaumwa, mwili unapanda joto, ni malaria.
Anaumwa yeye. Mm.
Lakini atapataje pesa? Lazima afanye kitu ambacho si cha kistaarabu kwa kumwambia uongo ili aweze kuvuna pesa pale.
Apate pesa nyingi pale.
Sasa wakati anajibinafsisha yeye, anajinufaisha, lakini tayari anaharibu, anamharibia yule mwenzake.
Anamharibia yule na mwenzake kule. Anatengeneza uadui. Si ustaarabu.
Kama ni mke tena, ina maana anachomewa utambi kwa mume, na mume wako anakuharibia, anakuletea kadha kadha kadha, anakuroga, anakuchukulia nyota yako, ule utajiri anaoupata ni kwa sababu ya wewe mwenyewe.
Eh. Mm.
Au ni mke kwa mume wake, bana mume yule mke wako ndo anakuroga wewe. Vitu ambavyo si sawa. Huu sio ustaarabu, si ustaarabu.
Si ustaarabu kabisa. Ni kweli.
Naam.
Ah, sasa nimefurahi
Ndio maana nikasema hii ni nukta pana inaingia katika nyanja zote za maisha.
kabisa. Si ustaarabu ni kitu kikubwa, halafu pia ni kitu ambacho sio kizuri.
Naam. Ndio.
Unaposikia taarifa yoyote ile ya kuhusu mtu na baina mtu na mtu, lazima kwanza ufanye uchunguzi, swala ni la kweli au si la kweli.
Ndio. Usina kuna.
Hata unapoletewa taarifa pia yoyote ile, lazima kwanza uichunguze. Taarifa ambayo haichunguziki ya msiba tu.
Hiyo haichunguzi.
Ushaambiwa mama yako amefariki, utachunguza nini? Hiyo ni ngumu.
Ndio.
Lakini hizi zote lazima, hata kama ukiambiwa nimemkuta mke wako yupo nyumba ya wageni na mwanaume, haitakiwi tu ukurupuke kwamba unamsubiria arudi na panga lako mlangoni.
Usichunguze. Naam. Sasa.
Lazima kwanza akirudi kwanza kuna baadhi ya maswali muulize, ni kweli au sio kweli?
Sasa.
Yaani swala lolote lile hutakiwi kulikurupuka. Kwa sababu unamwamini aliyekwambia.
Sasa.
Na kumwamini mtu aliyekwambia pia ni kitu kibaya. Kwa sababu kitendo cha kumwamini mtu sana, huyo naye ndo anakutengenezea vitu ambavyo si ustaarabu.
Ni kweli.
Kwa huo uaminifu uliomwamini yeye, na yeye anakukanyagia hapo hapo, unaniamini sana basi tulia uone.
Sawa sawa. Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo kiukweli kabisa vitu vingi ambavyo vinafanyika si ustaarabu, na baadhi ya watu ambao wanafanya vitu kama hivyo lazima waache, kwa sababu wanaharibu vitu kwenye jamii. Wanatengeneza watu kutokuelewana, wanatengenezea watu bifu. Unakuta mtu mwingine anaweza akatoka huko akafika sehemu tu akachukua chupa akakojoa akalijaza pale mkojo akalitupa chini, alafu akaendelea na safari zake.
Alitupa chini.
Kuna watoto wadogo ambao hawana hata akili, akifika pale mwenzako atalifungua lile, atajua juisi, atapoliweka mdomoni akiona ukakasi atapolishusha chini, ataliweka chini.
Ni kweli.
Tayari si ustaarabu, najua pale, kwa sababu wewe unapofanya kile kitu fikiria hivi ninachokifanya kina madhara au hakina madhara.
Si ustaarabu, ni kweli. Sawa sawa.
Kwa sababu wewe yeye atataka kutoa haja yake tu, angalie ustaarabu.
Hafikirii kwamba kuna madhara anaweza kusababisha kwa.
Anaweza akajitokeza baada ya hiki kitu.
Na hilo nilizungumza ndugu mtangazaji, pia hata katika miongozo ya dini tumeelekezwa katika jambo kama hilo nilielekeza na mimi kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtu anaweza akaona kabisa kwamba hii ni maskani ya watu, nakaa wanazungumza, wanafanya mipango yao, wanabadilishana mawazo, ndio sehemu ya kukutana, kupeana taarifa mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Almuhimu ni maskani, lakini yeye pia anaweza kaja akajisaidia pale, ima ni haja ndogo au kubwa.
Mm. Mm. Yoyote, afu umekuwa mzima.
Almuhimu tu kwamba awaudhi, awakere tu wale watu. Umeona, anajua kabisa hapa ni maskanini kwa watu, na keti hapo anazungumza.
Mm.
Anakuja anaweza akatupa takataka pale, anaweza akaja akajisaidia haja kubwa au haja ndogo, au pia, na ndio maana Uislamu pia ukatushauri na pia ukatuelekeza kwamba hata ile kujisaidia chini ya mti ambao una matunda si ustaarabu, kwa sababu ile inaweza ikapelekea madhara mengi sana, kwamba tunda linaweza likaanguka sasa, mwisho wa siku likaanguka pale kwenye kinyesi, likaangukia pale kwenye haja ndogo.
Mm. Si ustaarabu. Mm.
Wewe umeshasahau, lakini tayari haja ndogo tunajua kiafya kwamba, au haja kubwa, manake kuna bakteria ambao ni wa maradhi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu anafika tu anajisaidia chini ya mwembe, saidia chini ya mpera, saidia chini ya nini, dodo lile linaanguka, alafu mtu hata haoshi.
Afu dodo linadondoka pale.
Mtu wakati mwingine, wakati ule wa mitini, tunaita mitini kwa kule Kigoma, kwamba ni wakati wa ile embe au matunda, tunda linaanguka lenyewe kutoka mtini, halijaangushwa, manake limeiva pa, halina shida.
Mm. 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 Wanakwambia halina shida lile. Ng'ombe aliposhukiwa ndo pana shida.
Sasa mtu hasubiri kwenda kuosha, pale pale tayari anafakamia hiyo, kumbe tayari anafakamia na maradhi, lakini amesababishwa yale maradhi na mtu ambaye si mstaarabu, sababu kuna maeneo ambayo ni maalum yametengwa kwa ajili ya watu kukidhi haja.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Yapo maeneo kwamba hii ni sehemu ya wakina mama, hii ni sehemu ya wakina baba.
Mm.
Almuhimu ni bora ulipie 200 au 100 kuliko kwenda kufanya kitendo kile alafu ukasababisha madhara kwa binadamu mwenzako.
Kabisa.
Kwa kweli inakuwa si ustaarabu, kwa sababu ile 100 unayoitoa au 200, hata kama ni 500 kwenda kujisaidia, huwezi ukailinganisha ile na baada ya kupata na madhara ndugu yako sasa tumbo limemkamata, typhoid, kapata na magonjwa ambayo hayatambuliki kirahisi, inabidi aende akafanyiwa uchunguzi, kipimo labda 100,000, halafu ikaonekana ule ugonjwa hautibiki hapa Tanzania, inatakiwa atibiwe India, atibiwe nje ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa utakuta umesababisha dhara kubwa kwa ile kukosa ustaarabu tu, kwa ile kupuuzia.
Mm.
Maana Kwa kule kupuuzia mambo pia ni katika kukosa ustaarabu.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivi kwa kweli, yaani kuna mambo mengi sana yanayoukabili huu mlango wa ustaarabu na kukosa ustaarabu.
Sasa kwanza mtu kama huyu hata kama utapiga hodi kwa mtu ukasalimia, jamani nahitaji kwenda msalani, sidhani kama mtu anaweza kukatalia.
Msalani.
Mtu atakwambia tu maji hayo hapo nenda. Mtu yaani mtu hawezi kukataa.
Sawa sawa.
Tufanye 200 una sasa. Unapiga hodi na msalani utaenda utajisaidia. Hata ukitaka haja kubwa utajisaidia. Baada ya hapo unasema asante, unaondoka nenda shughuli zako.
Sawa sawa.
Una haja gani mtu mzima kachuchumae kwenye mwembe? Mtu mzima ovyo.
Au njiani tunapita, kuna watu pia wanathubutu, mtu ni mwanaume mtu mzima anavua kabisa nguo, anakojoa tena amesimama, anajisaidia amesimama haja ndogo, na wala hatumii maji, anakung'uta na nini.
Au njiani watu wanapita. Yeye anaondoka zake.
Watu wanapita njiani wanao, na pia basi bora, lakini na watoto pia anawafundisha nini ye kama mtu mzima, ambapo watoto wanatarajia kuona jamii ya watu wazima basi wawe wastaarabu ili na wao wafuate ule mlolongo wa wale watu wazima.
Na anamuona. Na mtoto kaganda pale anasimama anamwangalia.
Sasa mtu mzima anakuwa hana maneno mazuri, ye muda wote ni kutukana, anapojisaidia haangalii, anapofanya tendo lolote lile ovu hajifichi. Japo uovu hauruhusiwi kwa kujificha hata kwa hadharani, pia ni kukosa ustaarabu.
Kabisa.
Kwa hivyo utaona haya yote ni mambo ambayo yanabomoa jamii na yanapelekea kuonesha kabisa jamii husika yenye matendo kama haya ya hovyo kwamba hii ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu.
Kwa sababu huwezi kumfundisha kitu mtoto kitu kizuri ambacho au anakuona wewe unafanya kibaya.
Ndiyo.
Unamwambia mtoto kuiba mboga sio tabia nzuri. Alafu kesho unakuta umefunua unadokoa wewe. Hebu niambie, unamwambiaje mtoto?
Sio ustaarabu.
Sasa kuna mtoto mwingine atashindwa kwambia, kuna mwingine atakwambia hivi, mama, ngoja nimekuona unafunua na wewe unaiba. Anachukulia ni kawaida kumbe. Kumbe kuiba ni kufunua kidogo ukadokoa, kumbe ni kitu cha kawaida.
Kawaida sasa.
Kwa mtoto kitu chochote ambacho akuona mzazi unafanya anajua hiki ni kawaida.
Naam.
Hata kama ni kibaya, yeye anaona ni kawaida, kwa mbona mama na baba wanafanya? Kwa hiyo ni kawaida. Au nimemuona mbona kakaangu kafanya?
Ndiyo.
Kwa naona hiki ni cha ustaarabu, kumbe sio ustaarabu. Kwa hiyo tunapokataza vitu, tuhakikishe na sisi wenyewe tunajinyima kuviacha, yani kuvifanya.
Ndiyo. Kuvifanya sawa sawa, ni hakika.
So sisi tunafanya, alafu unamkataza alikopo hapa, hapo itakuwa ngumu.
Ni sahihi. Ni kweli.
Na kuna baadhi ya watu wengine cheo unakuta anakojolea mpaka mboga. Nakuta mtu kapanda mboga zake pale, kwa vile kababa kafika pale, anakojoa mtu kapanda vimatembele vyake.
Anakojolea pale.
Kaeka vimboga vyake si vimaboga, anakojoa. Kuna wengine kukojoa watu wanapigia mswaki pale. Anaenda
Mpaka na haja kubwa mtu anaweza akajisaidia pale kwenye muharage pale.
pale pale kwenye maharage. Sasa inakuwa sio sababu wewe unakutaje mtu kapanda mboga, mtu anachukua mswaki, asubuhi anapigia pale.
Labda kwa sababu inaweza ikaonekana sasa hii kujisaidia haja kubwa si ni mbolea, au pia kupiga mswaki pia inaweza ikasaidia hata virutubisho hii mboga ikamea vizuri, labda pengine hivyo, lakini kwa utaratibu si ustaarabu, ni ukosa ustaarabu, Ni ukosa ustaarabu
Huko ni kukosa ustaarabu. Hizi tabia zipo nyingi sana. Za si ustaarabu zipo nyingi sana ambazo watu wanafanya kwenye jamii.
sana kwenye nyanja za maisha zote kwa ujumla, zinaingia kwenye nyanja za maisha. Ndio nikakwambia hii nukta ni pana, ambapo inawezekana kila siku ikawa tunajaribu kuzungumza hii nukta na wala haiwezi kuisha, kwa sababu inaingia kwenye nyanja zote za maisha.
Naishi. Mtu anaweza mwingine anatoka zake nyumbani vizuri tu, anaenda dukani, anamwambia mwenye duka, bwana, mimi leo nina hali mbaya, sina kitu, nikopeshe unga, nikopeshe maharage hapo, nikale na familia. Basi mtu anaona sio mbaya, anamkopesha, anamchotea unga, anampimia nini, anampa kila kitu. Baada ya hapo anabadilisha duka. Huo sio ustaarabu.
Sio ustaarabu, ni hakika.
Kwa sababu kuna kesho pia utakwama.
Ni sahihi.
Kwa maana ukipata hela unaenda maduka mengine. Inatakiwa ukipata pesa, mtu mstaarabu sasa akishapata pesa narudi pale, ndugu yangu, mimi leo ninacho hiki hapa, lakini sasa nataka kitu fulani, kwa ngoja nilipe ile deni au nipunguze, nipe kitu fulani tena.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yule mwenye duka atakuona wewe ni mstaarabu sana,
Ni wa maana, ni mtu mstaarabu.
na atakupa.
Sahihi.
Lakini unapotoka hapo enda kununua sehemu nyingine, eti unaogopa kwenda kurudisha hela pale, unaonekana si mstaarabu.
Sio mstaarabu. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Kwa Kwa kweli ndugu mtangazaji, hili jambo ni jambo ambalo ni muhimu sana leo linazungumzwa na hasa jamii, kwa sababu imeathirika na ukosefu wa ustaarabu, ili kuweza kuiamsha jamii. Na tunaweza tukafikia katika hatua hiyo ya ustaarabu ikiwa tutajenga mahusiano hasa sisi binadamu, hasa hasa pia sisi Waislamu, kwa maana kwamba sisi Waislamu tumefundishwa ustaarabu. Ukiangalia Qur'ani, kitabu chetu kimetufundisha ustaarabu, yani mwanzo mpaka mwisho ni ustaarabu.
Mpaka mwisho.
Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha ustaarabu, ambapo huu ustaarabu ndio unapiga picha, unakopi, yani maisha sasa yanakopi kutoka kwenye ustaarabu wa dini, ndio sasa mtu anaishi nao kwenye jamii yake kwa ujumla. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia akasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja, yani kwenye maisha ya unyenyekevu, sababu yale maisha ya unyenyekevu ndio yatamfundisha mtu katika kusema kwake, ili asiwe sio mstaarabu, yani asiwe mstaarabu kwamba inabidi aishi hivi, aepukane na mambo kadha kadha kadha, kwa sababu mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume si mafundisho kwamba labda yanakutilia shaka, bali ni mafundisho ambayo yanamweka mtu kwenye nyanja ya ustaarabu jumla, moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sasa ikiwa sosi yenyewe ya ustaarabu tutakuwa tumeikosa, ina maana ile kopi yenyewe ya ambayo tunaweza kuipata sasa kwenye maisha yamekopi kwenye dini, tutaikosa pia ustaarabu huo. Kwa mfano, kwenye dini tumeambiwa sisi, tumetakiwa sisi tumwabudu Mungu. Ziko ibada ambazo Mungu katuwekea ni maalumu na zingine ni ibada ila sio maalumu. Kwa mfano, ibada ya swala. Inapofika wakati Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe wake na akamtakia aishi maisha ya kuswali, maisha kutoa sadaka, kwa maana kusaidia watu, mpaka ikiwemo zaka ile ni katika mifumo hiyo hiyo ya kusaidia wale watu. Lakini lengo ni Mwenyezi Mungu anataka aone sisi zile nidhamu zetu za kimaisha, ambapo hizi zinakopiwa pia mpaka kwenye jamii, kwamba unapoweza kuitoa wewe sadaka au zaka kwa ajili ya kumwogopa Mungu, lakini kutekeleza amri ya Mola wako, basi hii inaweza ikakupelekea ukakopi kwenye maisha yako ya kawaida sasa, kwamba basi pia ukamsaidia hata mtu. Umeona, ilifika wakati hata wanawake wa kiswahaba walikuwa wanawasaidia waume zao baada ya kuwa wameharibikiwa maisha, kwamba wanaomba pia waende wakawasaidie waume zao, yani malezi au kuwasaidia matumizi, kitu ambacho leo kimekosekana. Inawezekana mwanamke akasema, mimi bana kazi yangu ni kuhudumiwa tu na mume, mimi sijui kumsaidia mume wangu.
Hamna.
Hii inakuwa ni kukosa ustaarabu, si ustaarabu.
Si ustaarabu.
Na unakuta mwanamke mwingine anaweza kawa na meki, alhamdulillah, ana meki kipewa 5,000 ana meki 200, 300, 400.
Anaweka pembeni.
Kwenye kibubu chake kizimesha pengine zimefika 10,000. Siku hiyo mume wake kakwama, na ambayo ndio sosi ya kuweka kile kwa kule kumeki kule.
Maana hiyo ulikuwa unaweka emergency kwamba kuna siku ambayo utakuwa umekosa.
Utakuwa umekosa.
Na mume akikosa we ile nafanyaje? Balance inasaidia pale.
Ehe. Na hata kidini ile pesa unaona ile inayokuwa inabaki ile ni haki ya yule aliotoa yale matumizi, yani mke anatakiwa irudishe kwa sababu sio yake.
Imebaki.
Yaani ni sawa sawa na mtu umemwagiza bwana, nunulie kondoo au mbuzi, na nataka mbuzi wa udhuhia au mbuzi nataka nimchinje na wageni. Shingapi bwana hapo kwenye zizi lenu? Hapa huwa mbuzi mpaka 70,000 80,000. Sasa ukampa labda pengine 100,000 ya balance, akamnunua mbuzi 70,000, ile 30,000 sio yake, inabidi airudishe kwako wewe ambaye wewe ndio umemwagiza kununulia ule mbuzi. Lakini unakuta mtu mwingine anaiminya, ule sio ustaarabu. Sasa katika mifumo kama hii pia ndio inakuja kwa akina mama sasa, na ndio maana hapo utaona mbona sasa kuna unyanyasaji, unairudishaje? Ndio maana pia wanaume wanapokosa ustaarabu, inaweza ikafika wakati anampa mwanamke mke wake hela ya matumizi, alafu na yeye hampi hata balance kidogo, sababu ilitakiwa pia yule mume awe anampa hata balance hata kama ni 1,000, lakini hii ya matumizi iende kama ilivyopangwa. Hata kama itabaki hii, basi ijulikane kwamba hii imebaki, sio haki yangu, ni haki ya mume wangu. Kwa kule kuiminya inaitwa kwamba ndio kumeki, ambayo sio haki yake. Huu ni ukosa ustaarabu. Na hii mwanaume kutoa matumizi 5,000 tu kavu bila kumpa mke wake hata balance yake na yeye
Kwa sababu kuna siku naweza hii hela ikaa haitoshi sasa.
haitoshi. Sasa sio hivyo, mwanamke pale nyumbani ana kazi nyingi, ambapo hata ukiangalia ukienda kwa mantilie, maanake utatoa 2,000 3,000.
Atataka kuongezea.
Kwa maana kwamba mantilie shapigia mahesabu kwamba kuna ya gharama ya chakula, lakini kuna gharama ya kuni na pia gharama ya mimi kusumbuka kuungua na moto.
Eh.
Kusogeza nini kufanya. Kwa hiyo mume pia ifike wakati ampe yule mke wake, bana, mke wangu hii ni 5,000 ya matumizi, lakini na wewe ya kwako shilingi 1,000.
Eh.
Liyunfiq dhu sa'atin kullu dhi, anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah.
Mm. Mm.
Mungu amezungumza maneno kama haya kwamba yule ambaye amepewa wasaa, angalia Mungu anafundisha ustaarabu kwamba atoe kulingana na alivyokunjuliwa na Mungu.
Mm. Mm. Sana.
Ifike wakati yule ambaye amekunjuliwa na Mungu, basi hata yale matumizi asiwe mbakhili, sababu hata katika tabia ya ubakhili, yani kule kutoa matumizi chini ya kiwango kinachohitajika pale katika familia, huu ni ukosefu wa sio ustaarabu.
Si ustaarabu. Mm.
Lakini amekunjuliwa na Mwenyezi Mungu maisha huyu mtu.
Mm.
Kwa hiyo kule kutoa kiasi ambacho ni chini ya matumizi, lakini pia na wakati unacho, alafu huku pia hutoi hata yule mama ambaye ndio atakwenda sokoni, atakuwa pia inawezekana pakapungua huku akaongezea yeye, unampa tena tabu, unamuumiza kichwa.
Wakati unacho. Mm. Ya ziada. Mm. Mm.
Hii sio ustaarabu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana chini ya kichwa cha habari hiki ambayo si ustaarabu.
Si ustaarabu. Hata kama unampa hela matumizi, lakini kuna hela ambayo unaweza kumwambia bwana, mke wangu hela tunaiweka hapa, lakini kama kuna kitu kitakuwa kimepelea, basi utachukua hii utajazia kwenye matumizi.
Naam.
Kwa maana akibana hii tena, huo sio ustaarabu.
Sawa sawa. Sio ustaarabu.
Kwa sababu tayari bado mume amekupa uhuru mkubwa, anakupa pesa ya kula na emergency pia ipo.
Ndio ipo.
Utataka kununua labda kitu fulani umependa, unataka unatamani kula, na maana pesa ya balance ipo.
Sawa sawa.
Hii unapeleka wapi? Basi hii uloweka hii, siku nikikwama mumeo, basi hii itoe. Hii pia utoe.
Sasa hatoi, Maanake si ustaarabu.
Si ustaarabu.
Na hii alomeki pia ambayo sio haki yake pia haitoi, anayefanya kwamba ni yake, si ustaarabu.
Haitoi. Si ustaarabu.
Kwa hiyo utaona ustaarabu ni tatizo ambalo linatafuna jamii, ni tatizo ambalo linatafuna ulimwengu, maisha ya kijamii.
Mm. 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 Mm.
Natafuna sana hii nukta ya kutokukosa, yani kwa kukosa ustaarabu.
Mm. Si ustaarabu kikweli. Ni vipo vitu vingi kama ulivyosema shehe, vipo vitu vingi ambavyo vinafanyika si ustaarabu na wala sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima watu tujifunze ustaarabu.
Kizuri. Sawa sawa.
Ustaarabu unaanzia kuanzia mavazi. Mm-hmm.
Sawa sawa.
Kuna mavazi mtu akivaa tunajua kabisa huyu sio mstaarabu.
Si mstaarabu.
Yaani kuna muonekano mtu ukimwangalia, huyu jamani sio mstaarabu. Na alafu kuna mtu kimuona unajua kabisa huyu ni mstaarabu.
Ni mstaarabu. Kwa mavazi tu.
Yaani kwa mavazi mtu akiangalia nguo ulizovaa tu anajua huyu ni mstaarabu.
Ndio. Sawa sawa.
Na ukiangalia kabisa huyu usi mstaarabu.
Labda hapo umenikumbusha kitu. Siku moja tulipita sehemu moja, nilikuwa niko sehemu moja na jamaa zangu mitaa ya Ilala.
Mm.
Tumeketi pale tunazungumza, wale mabwana wale ni mafundi seremala wale.
Mm.
Sasa wakati tunazungumza nao, huwa na kawaida nikifika pale tunazungumza nao.
Mm.
Sasa yeye yule bwana bahati nzuri akawa kuna mabinti amewaona wanakuja, wametokea sehemu wanakuja kwa upande huu wa kwetu.
Mm.
Basi wakati anateremka yule akasema na mtasikia vioja tu kwanza. Hey, vioja gani? Akasema wewe subiri kwanza, kuna watu wanakuja mtasikia vioja.
Mm.
Wakati wanasogea sogea wale mabinti kwa kweli hawakuwa katika mavazi ambayo ni ya stara.
Mm.
Halafu sasa mbaya zaidi, mmoja wao alikuwa kama kaungua ungua mkono, halafu ndo kavaa kabisa, yani kama kinini kisinglendi.
Single. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unakuta humu mote humu kaungua na makovu makovu. Sasa yule bana akataka kutuonesha kitu, akasema subiri hapo. Walipofika karibu yetu wale akasema na waoneni hapo. Akawasalimia, dada zangu habari zenu? Akasema tunashukuru kaka, tunaendelea vizuri. Akamwambia lakini mmependeza. Wakasema tuna asante sana kaka. Tena alioinua sauti kubwa ni huyo ambaye kaungua ungua, ambao tungetegemea kwamba huyo angejistiri vizuri akauficha ule utu wake, lakini ndio akaitikia kwa sauti kubwa kupongeza kwamba amesifiwa na ameonekana kwamba yule mwanaume amethamini ule uvaaji wake, kitu ambacho kwa kweli sio ustaarabu katika mavazi kama hivyo.
Au hata angejificha kwamba asante uvaaji wake staarabu.
Kwa hiyo umenikumbusha jambo nyeti sana, wewe ulizungumza jambo nyeti.
Mm.
Na hivyo hivyo pia unakuta mwanamke mwingine ana nguo tu za kutosha kwenye begi lake, kwenye kabati yake, anatoka yeye nyumbani kwake au nyumbani kwao. Wakati mwingine pengine kafundishwa maadili na wazazi wake, anatoka akiwa na kanga vizuri, amejistiri nguo nzuri za heshima, Anatoka akishafika barabarani anazitoa zile, halafu anabakia sasa ana ile shape, ana transparency ile nguo ambazo zinamuonesha maumbile.
Mm. Mm. Mm.
Tena anatoka na dhamira kwamba nataka sasa niwaumize mimi watu ambao watakaokuwa wananiangalia, nataka niwaumize, niwachome roho.
Nachome roho. Mm.
Sasa angalia, yani ni mtu kabisa, kumbe ana dhamira kabisa kukosa ustaarabu moja kwa moja kwamba acha niwachome roho hao.
Mm.
Ukiangalia anaochoma roho sio waume zake, sio kaka zake ambao labda pengine hawezi kumtamani, umeona, wala sio wazazi wake, ni watu ambao kabisa wanastahili kumuoa au kufanya mahusiano naye.
Mm. Sikaamua kuwachoma.
Sasa anaamua kuwachoma. Ule sio ustaarabu. Ni mambo ambayo kwa kweli yanavunja maadili.
Eh. Mm.
Kwa sababu kinyume na ustaarabu maana yake ni maadili.
Una mmomonyoko wa maadili.
Kwa ni mmomonyoko wa maadili kukosa ustaarabu.
Mm. Nakushukuru sana Shehe.
Naam.
Nafunga kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu. Maana tukiendelea hapa tunaweza tukakaa masaa 3 au 4. Kwa tunaendelea na hiki kipindi.
Ni sahihi. Ni kweli.
Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Shehe.
Ndiyo. Taufiki Nasibu Mpuya,
Mm.
ambapo ni shekhe na fakihi wa mkoa huu wa Dar es Salaam kupitia jumuiya yetu ya Iswati, ambayo ni Istiqama Sunni wal Jamaa Tanzania, ambapo tunashughulika, jumuiya yetu inashughulika na masuala ya dini, ni jumuiya ya kidini, lakini pia inashughulika katika mambo ya kijamii kwa ujumla, kwa nyanja zote.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimefurahi sana.
Asante, na mimi pia nimefurahi kufika kwenye studio zetu na kwenye kipindi changu cha Si Ustaarabu.
Asante sana. Asante sana.
Umeufanyia haki Si Ustaarabu.
Asante sana.
Jamani, Mwenyezi Mungu akitujalia mpaka kesho tunaendelea na kipindi chetu cha Si Ustaarabu muda kama huu wa leo tulioanza nao. Kwa elimu.